Ya Dunia Ina Mambo TV, the world has issue. Kazi ni kuletea vitu tofauti tofauti ili kujua what is going on around you. Kwa sababu kazi yangu ni kuanalyze, na mimi na analyze chochote ambao naona iko benefit kuanalyze kwangu au mafans au kutafuta views au kutafuta wale ambao support the channel. Kitu iko, tuko na jamaa anaitwa Dr. William Ruto, tuko na jamaa anaitwa Gachagua, Rigathi Gachagua. Hao watu wawili ni viongozi hapa Kenya, president na vice president. Sawa, hatukatai. So mimi nauliza swali, hawa jamaa bado wana campaign au wako kwa serikali wanafanya kazi wamepewa na wananchi? Swali mimi nauliza ni hivyo, Gachagua na Ruto wana campaign au wanafanya kazi walipewa na wananchi? Nataka usikie voice yao, voice leo wanaongea, walikuwa Tharaka Nithi. Usikie bila walikuwa wanaongea Tharaka Nithi pale walikuwa, wasikie wao, utajijazia wana campaign au wanafanya kazi.
Taka. Na nyinyi mnajua wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa si hapo hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si yako kwa maandamano saa hii? Si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo? Mimi nataka niwaambie ya kwamba taifa letu la Kenya haiwezi kuendelea vile hawa majamaa wanataka tuendelee. Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? So wacha tuendelee namna hiyo. Mimi nataka niwaulize Wakenya wote tuungane.
Sisi hakuna kitu naweza tu wako na historia ya kuharibu serikali, wameenda 1997 wakapigia Rais Moi kelele, akawakubalisha, wakaingia na cooperation, wakaingia serikali ya Moi, wakasema truck jogoo imemeza trakta, ikazama. Mzee wetu Mwai Kibaki ambaye mlimpigia kura hapa akaingia, wakampigia kelele, maandamano nini nini, akawaambia kuja chukua nusu mkate, wakazamisha serikali ya Mwai Kibaki. 2017 wakauzia Uhuru uoga, akimakio ma sasa akawaalika kwa serikali miaka 5 wamezamisha sisi, ni wizi mtupu. Kenya wamepora, hakuna kitu imebaki. Nilisema pale Kasarani tumekuta empty coffers. Tukirudi na rais tukiwa kitini, hata coffers wamebeba. Sasa ati wanapiga kelele ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais ako hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele mambo ya handshake hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nazunguka hapo, hakuna. Wewe ukae huko tukupatie kiti ukasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano ujue uliuzia wengine wa uoga watoto ya Cerelac. Hii ni chuma ya zamani. Sasa watu ya Tharaka Nithi nimuonesha ile matunda mmevuna saa hii, na mhubiri amesema mzuri, mshukuru ile mmevuna. Tukigojea
Ya, umemsikia, umewasikia deputy and the president, president and deputy wake. So hiyo ni mood ya campaign au ni mood ya kufanya kazi? Swali yangu ya kwanza ni hiyo.
Yes, alituambia huyo ni mzee wa maandamano, mzee wa kurusha mawe, mzee wa kung'oa reli. Ndiyo ulituambia wakati wa rali zako. Je, ulituambia ukiweka Biblia chini bei ya vifaa chakula itaanguka. Je, imeanguka? Ulituambia 100 days ikiisha maisha utaboresha, utatoa watu kwa mafuliza. Je, umefanya hivyo? Utapea watu free wifi? Je, umefanya hivyo? Ulituambia utatupea youth fund, Hustle fund ambao kuanza no biashara. Ulitoa 500. 500 si ni kufuliza tu. 500 ni kuanza biashara. Wewe vitu ulituambia kama wananchi utatufanyia, inafaa tufanyie hizo vitu.
The Bluetooth device.
Si vitu uliwaambia huo mzee hatusaidii. Najua ulituambia yeye ni mzee wa kurusha mawe, mzee wa kung'oa reli, mzee wa kitendawili, mzee wa tibiu, chalala, mzee ya mganga. Ulituambia hizo, hatukatai. Je, zile ulituambia umefanya? Zile ulituambia umefanya? Wao umeingia fa ajenda yenyu ya wewe na Ruto, wewe na Uhuru. Mambo ya nyumba au kutuambia mambo ya nyumba? Wewe ulituambia mambo ya kuweka Biblia chini, bei ya vifaa narudi chini. Ulituambia 100 days, ulituambia unatuletea wifi bure, ulituambia unatutoa kwa Fuliza, ulituambia kadha na kadha, ziko wapi? Ziko wapi? Ulituambia job kwa vijana, ziko wapi job? Au unataka tuwekee hizo video zako vitu ulipromise watu? Tuwekee hizo video ambao ulipromise watu? Wewe umeingia kwa serikali kupigana na Ruto, kupigana na Raila, kupigana na Uhuru. Umeingia kwa serikali unataka kuleta nini? Gasi zingine. Upige biashara zao. Upige biashara zao. Wewe walikupiga biashara yako ya mayai, biashara yako ya kuku, biashara yako ya kujenga moteli. Walikupiga hiyo vita. Haya, wewe unapiga biashara zao ya gasi, unaleta watu wengine wanafanya gasi. Unapiga biashara zao ya maziwa, unataka kuleta maziwa. Je, gasi utatupunguzia 300, hatukatai. Mayai utatupunguzia pesa ngapi? Shilingi 2. Hey, si nyinyi pia kuna biashara? Wewe Gachagua, si umejenga manyumba ma lodging manini nini? Hizo ma lodging utapunguzia watu pesa ngapi wakienda kulala huko? Biashara wenyewe unataka ipunguzwe. Zenyu unapunguza pia. Si nyinyi pia unafanya biashara, si wewe kuna hoteli Ruto. Watu wakienda kukula hoteli huko utapunguzia pesa ngapi? Fanyeni a fair game. Usigani nyinyi ukipata leo serikali leo kiongozi utakufa hapo. Hapana, utatoka, kuna mwingine ataingia. So, hao pia umetoka na ubaya yako na uzuri zao, nyinyi umeingia. Si nyinyi mapasta, si nyinyi mabishop. Si tufanyie mazuri basi. Bila promise watu. Ulisema sasa wewe pia 1 year ndio gharama maisha utakushukusha. Alafu unatukumbusha bila ulituambia juu ya huu mzee. Na wewe tukumbushe pia bila ulituambia utatufanyia. Ziko wapi? Hujafanya kitu chochote. Like the video, share the video, subscribe the channel.